Online TV.
Taarifa za hivi punde kutoka mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, Dar es Salaam, Tanzania, ambako kesi ya mwenyekiti wa CHADEMA Freeman MBOWE ilikuwa ingurume hii leo na badala yake imeunguruma kwa njia ya mtandao. Wafuasi kadhaa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA waliokuwa wamekusanyika nje ya mahakama hiyo baada ya kuzuiwa kuingia ndani wanashikiliwa na jeshi la polisi. Video mbalimbali zimeonyesha wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA wakikamatwa na polisi na kuwekwa kwenye gari maalum la polisi. Wanachama hao walikuwa wamefika kwa ajili ya kusikiliza kesi ya mwenyekiti wao Freeman MBOWE ambaye hata hivyo hakufikishwa mahakamani. Walikamatwa baada ya kutoa mabango yenye ujumbe mbalimbali na kuanza kuimba. Askari waliokuwa kwenye magari mawili waliteremka kisha kuwazunguka na kuwakamata baadhi yao na wengine kufanikiwa kukimbia. MBOWE ambaye alifikishwa mahakamani hapo Julai 26 anakabiliwa na mashtaka mawili ambayo ni kula njama za kutenda kosa na kutoa fedha kwa ajili ya kufadhili shughuli za ugaidi, huku wenzake watatu wakikabiliwa na mashtaka 7. Aidha, wakati kesi ya ugaidi dhidi ya mwenyekiti huyo wa CHADEMA ikitajwa mahakamani hii leo, kiongozi huyo amekuja kivingine na amefungua kesi ya kikatiba Mahakama Kuu dhidi ya serikali akipinga taratibu za kukamatwa na kushtakiwa kwake. Miongoni mwa madai yake, MBOWE anapinga kushtakiwa kwa makosa ya ugaidi kimya kimya bila kumtaarifu kwanza kuhusu mashtaka hayo, pamoja na maneno ya vitisho anayodai kupewa na polisi kabla ya mashtaka hayo. Vile vile mwanasiasa huyo analalamikia haki zake kukiukwa kwa ndugu na wakili wake kutokujulishwa na kupewa fursa ya kuwasilishwa. MBOWE anadai wakati anashikiliwa katika kituo cha polisi Oysterbay alikuwa akipokea kauli za kejeli na vitisho kutoka kwa afisa wa polisi. Pamoja na mambo mengine, MBOWE katika hati hiyo ya kiapo chake kinachounga mkono madai yake anataja kauli hizo anazodai kuwa zilitolewa na kamanda wa polisi mkoa wa Kinondoni RPC aliyemtaja kwa jina la Ramadhan Kingai kuwa wewe si unajifanya unajua katiba mpya, safari hii huchomoki, tunakupiga kesi ya ugaidi, inasomeka sehemu ya hati ya kiapo chake hicho cha MBOWE. MBOWE alipopandishwa kizimbani katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu Julai 26 mwaka huu na kusomewa mashtaka ya ugaidi kimya kimya katika kesi hiyo iliyoungurumishwa na washtakiwa wengine walikuwa wameshapandishwa kizimbani tangu mwaka 2020. Alisomewa mashtaka hayo bila kuwako kwa mawakili, wanafamilia wala wanahabari, kisha akapelekwa rumande kwa kuwa mashtaka hayo hayana dhamana. Kabla ya hatua hiyo, MBOWE alishikiliwa na polisi kwa siku 5 tangu alipotiwa mbaroni Julai 21 mwaka huu usiku akiwa jijini Mwanza alikokwenda kwa maandalizi ya kongamano la kudai katiba mpya lilokuwa linaandaliwa na baraza la vijana wa CHADEMA BAVICHA. Usiku huo huo alisafirishwa mpaka Dar es Salaam hadi nyumbani kwake ambako alifanyiwa upekuzi kisha akashikiliwa mahabusu ya kituo cha polisi Oysterbay hadi alipopandishwa kizimbani. Wakati akisubiri kesi yake kutajwa hii leo Ijumaa iliyopita, MBOWE kupitia kwa wakili wake Peter Kibatala alifungua kesi ya kikatiba dhidi ya mkurugenzi wa mashtaka DPP, mkuu wa jeshi la polisi IGP Sirro na mwanasheria mkuu wa serikali AG katika mahakama kuu Masijala Kuu. Katika kesi hiyo namba 21 mwaka 2021, MBOWE anadai kuwa mdaiwa wa kwanza DPP na wa pili IGP walikiuka haki za kikatiba kwa kufungua kesi nzito ya kikatiba bila kwanza kumtaarifu kwa maandishi na kumwezesha kuwasiliana na wakili wala ndugu zake. Hivyo anaiomba mahakama kuu itoe nafuu mbalimbali ambazo ni pamoja na masharti ya lazima ya hivi vifungu namba 131 vya sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai na sheria kuu ya kudhibiti uhalifu wa kupanga na uhujumu uchumi sura ya 200. Vifungu hivyo vinatoa sharti la lazima kwa ofisa wa polisi anayemshtaki mtuhumiwa na kwa mahakama ambako mtuhumiwa anashtakiwa kumjulisha mshtakiwa kwa maandishi kuwa anashtakiwa makosa husika, lakini pia vinampa fursa ya kuwasiliana na ndugu na wakili wake kuhusiana na mashtaka hayo. Vilevile mahakama hiyo inaombwa itamke Kifungu cha 29 ibara ndogo ya kwanza cha sheria hiyo ya uhujumu uchumi kinachotoa sharti la lazima kwa ofisa wa polisi anayemshikilia mtuhumiwa mahabusu amfikishe katika mahakama ya wilaya au hakimu mkazi ndani ya saa 48 tangu kukamatwa kwake kilikiukwa. Mbowe pia anaiomba mahakama hiyo itamke kuwa DPP na AG walikiuka haki zake zinazotolewa na kulindwa chini ya masharti ya kifungu cha 29 ibara ndogo ya kwanza cha sheria ya uhujumu uchumi. Amebainisha kuwa pamoja na mambo mengine, madai hayo yanalenga kuzuia matumizi mabaya ya madaraka dhidi ya mtuhumiwa katika kituo cha polisi ambako mtuhumiwa anakuwa amewekwa mahabusu baada ya kutiwa mbaroni. Anadai kuwa alipokuwa akishikiliwa mahabusu aliwekwa katika mazingira yasiyofaa ikiwemo kulala sakafuni bila matandiko yoyote kuanzia Julai 21 alipokamatwa jijini Mwanza mpaka Julai 26 alipopandishwa kizimbani. Mbowe pia anaiomba mahakama itamke kuwa DPP na IGP pamoja na mahakama ya Kisutu ikitenda kwa amri ya DPP na AG walikiuka haki zake zinazolindwa na masharti ya kifungu cha 29 ibara ya pili na ya tatu cha sheria ya uhujumu uchumi kwa kushindwa kumjulisha kwa maandishi kwamba anashtakiwa kwa mashtaka mazito chini ya sheria ya kuzuia ugaidi na sheria ya uhujumu uchumi. Pia anadai kuwa kwa makusudi walishindwa kumwezesha kupata fursa na njia za mawasiliano ili kuwasiliana na wakili au ndugu zake kuhusiana na kufikishwa mahakamani Julai 26 kabla ya kufikishwa mahakamani na hatimaye akafikishwa kortini na kusomewa mashtaka bila huduma za mawakili. Hatimaye nilipelekwa mahakamani katika chemba ya Mheshimiwa Thomas Simba, hakimu mkazi mkuu, ambako nilisomewa mashtaka hayo, mashtaka yaliyokuwa mazito, lakini kwa kutokuwa na mwanasheria sikufahamu maana yake, anasema Mbowe katika kiapo chake. Ameongeza kwamba kimsingi nikabaki kuwa mtazamaji tu na kesi yangu mwenyewe, sikupewa hata nakala ya hati ya mashtaka. Mahakama haikujihusisha nami kwa namna yoyote kuona kama nilikuwa na uwakilishi. Haikuniuliza kama nilielewa mashtaka, isipokuwa ilieleza tu kuwa sitakiwi kujibu chochote, mara ikitoa tarehe nyingine ya kutajwa Agasti 5, 2021, alidai kiongozi huyo wa upinzani. Sasa leo bwana, kesi imeunguruma pale kwenye mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, lakini kwa njia ya mtandao, ambapo ulinzi mkali wa polisi umeimarishwa. Utakumbuka kwamba kesi ya Mbowe ni uhujumu uchumi namba 63 mkwaju 2021 inayomkabili, yuko yeye na wenzake watatu. Na Mbowe anakabiliwa na mashtaka mawili ambayo ni kula njama za kutenda kosa na kutoa fedha kwa ajili ya kufadhili shughuli za ugaidi, huku wenzake watatu wakiwa wanakabiliwa na mashtaka 7. Nje ya mahakama ya Kisutu, defender za polisi zimepaki zikiwa na askari kadhaa, huku wengine wakizunguka zunguka ndani na nje ya mahakama. Mbali na askari hao, pia yupo kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro katika viunga vya mahakama akiongoza kikosi cha polisi kuhakikisha ulinzi unaimarishwa katika maeneo hayo. Washtakiwa wengine katika kesi hiyo ni Halfani Hassani, Adam Kasekwa maarufu kama Adamo na Mohamed Lingwenya. Baadhi ya wanachama wa Chadema wamejitokeza mahakamani hapo na wengine ndo hao wamekamatwa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.